Hapana Rama, mimi nakupenda wewe, usilazimishe moyo wangu kupenda kwingine.
Lakini mimi sikupendi. Tafuta mtu mwingine.
Moyo mzito unaweza kushindwa, lakini furaha kidogo inaweza kuleta nguvu.
Sijui alirogwa au alipewa limbwata.
Ila raundi hii nitakuwa makini sana, asije akachukuliwa na ule mwewe mwenye njaa kali.
Na sijui anachokihitaji kaka, mi naomba umwambie, sitaki mazoea.
Sawa dada, hilo nitalivalia njuga, wala usijali.
Eh, mama kujitia bingwa wa mji. Umi, wakati mwingine jifunze busara.
Mwacheni bana, mapenzi yana ladha yake.
Lakini hii vita yetu ni muda mrefu sana, inakaa kama Iran na Marekani. Nilijua tu lazima nitakupata hapa. Kwani wewe hivi bado hujachoka kumsumbua Aisha?
Lakini mimi sijamtafuta.
Lakini mbona unaonekana naye kila mahali?
Rama, tafadhali.
Hebu nisikilize Aisha, naomba tuondoke. Nasema tuondoke.
Kila kitu leo kinaonekana kimebaki nyuma yangu. Sauti yake, tabasamu lake, kumbukumbu zake zote zimebaki kichwani mwangu. Inaniuma sana, lakini moyo wangu unaamini labda kesho itakuwa bora. Lakini kwa kitendo Rama alichokifanya jana, sidhani kama Aisha alikiridhia. Yeye aliondoka akiwa hana furaha kabisa. Kwenye yuko ni kama ana msongo wa mawazo. Hebu acha niende nikamliwaze. Kisicho na budi ubidi, itabidi tu nifike kwao.
Aisha, mbona unaonekana kama hauko sawa? Na hata jana ulivyokuja ulijifungia chumbani, una shida gani?
Hamna kaka, ni mambo ya kawaida.
Mambo ya kawaida? Hebu niambie, kipi kilichokusibu? Ama Zinduna alikuvuruga?
Hapana Dula, nampenda sana Zinduna, lakini kila kitu kilibadilika.
Naelewa da Aisha, ila mapenzi si ya kubeba na kifua, utakufa ingali mdogo.
Sawa kaka, ila jana nilikutana na Zinduna njiani. Wakati tukizungumza, Rama katokea ghafla. Kiukweli sikumuelewa kabisa.
Au kumuelewa kivipi dada?
Alipotokea alifoka sana na kuanza kunivuta. Kwa kweli alinivuruga hadi nahisi kuchanganyikiwa.
Aisha, dunia hii si rahisi. Moyo wa mwanamke unahitaji uangalifu. Usiruhusu furaha ya leo ikachukuliwa kesho. Lakini pia ni lazima upate ujasiri wa kupenda kwa dhahiri.
Dula, najua namaanisha kweli, lakini hisia zangu ni changamoto kubwa. Kila mara ninapomkumbuka Zinduna, moyo wangu unapiga taratibu, na bado kesho kuweza kuwa na hatari.
Usijali dada, wewe ndoa hofu.
Sawa, mimi niko ndani.
Poka, mwangalie Zinduna. Kila tabasamu lake, kila hatua ni silaha kwenye maisha yake. Dunia hii ni ya hatari. Furaha yake ndogo inaweza kuwa mwiba kwake.
Ndiyo Haruni, lakini hatuna budi, itabidi tuwe makini. Juu kila hatua ya Zinduna ni kipimo cha hatari.
Rama hatarajii kuiona furaha hii, na sidhani kama atakubali kuwaona wakienjoy mapenzi yao. Juu Rama anampenda sana Aisha, kwenye hili hawezi kukubali kamwe.
Za saizi Aisha.
Nzuri.
Aisha, huu mguu ni wa kwako.
Ni wa kwangu kivipi?
Kitendo kilichotokea jana mimi hakijanipa amani.
Hakijakupa amani kivipi? Mbona nakuona uko sawa?
Hapana Aisha, usiku mzima mimi sikulala, nilikuwa tu nikiwaza kilichotokea jana.
Kwa hiyo ujio wako ni nini?
Nimeletwa na pole kwa yale yote yaliyotokea jana.
Usijali Zinduna, mimi niko sawa.
Sawa, kama uko sawa ndio furaha yangu. Kwaheri.
Hivi moyo na shida gani? Mbona mimi nashindwa kuelewa? Hivi moyo na shida gani jamani, nashindwa kuelewa. Oh, pole moyo, oh, pole moyo.
Sasa hizi dada.
Salama.
Kaka, leo unaonekana kuwa na furaha sana.
Kawaida.
Moyo mzito unaweza kushindwa, lakini furaha kidogo inaweza kuleta nguvu. Zinduna, usiruhusu uoga au hasira za watu wengine zikauvunja moyo wako.
Dada, na kama moyo wangu unaanza kupiga kwa furaha, na hilo litamfanya Aisha awe salama,
basi utashuhudia maajabu kidogo. Ila kumbuka, furaha ni kama upepo, haiishi milele bila nguvu ya kuilinda.
Sawa dada, nimekuelewa. Maneno yako yananipa moyo sana.
Sawa, mimi niko ndani.
Sawa. Lakini kama bado Aisha ananipenda, ila sema maigizo yamezidi tu. Ila raundi hii nitakuwa makini sana, asije akachukuliwa na ule mwewe mwenye njaa kali.
Nasha, naona umeniita hapa na uongee. Kama hauna kitu cha kusema useme, nitafute kitu cha kufanya.
Rama, lakini mbona nifanyia hivyo?
Nakufanyia nini? Mbona nakuona uko kamili na hujapungukiwa na chochote?
Rama, kwa ndani mimi siko sawa. Kuna kitu kinakosekana na ni muhimu sana.
Ni kitu gani hicho?
Hakuna kitu kingine bali upendo. Na hili sio mara ya kwanza kukuelezea.
Nasha, wewe ni mwanamke mzuri tena mrembo, lakini kila siku huwa nakwambia mimi sikufai, tafuta mwanaume sahihi.
Harun na Poka, hivi mnajua mapenzi ya Zinduna na Aisha yanampa kakaangu Rama msongo wa mawazo?
Nalijua hilo. Nilikuwa nikilifuatilia muda mrefu sana. Kwa hiyo nalijua A to Z.
Lakini mtambue mapenzi yao hayaanzi leo, wanaachana, wanarudiana.
Hapana Rama, mimi nakupenda wewe, usilazimishe moyo wangu kupenda kwingine.
Lakini mimi sikupendi, tafuta mtu mwingine.
Unajua ni maumivu gani ninayoyapata kupitia maneno yako hayo?
Mimi sijui kiukweli, ila huo ndio ukweli. Maana upendo mzuri ni hisia, Nasha, na mimi sina hisia yoyote na wewe.
Tafadhali Rama, naomba nifungulie mlango mmoja moyo wako uone jinsi gani nitakavyotakasa kwa upendo.
Pole Nasha, sikupendi mama. Kwa heri.
Ni sawa Rama, endelea kunitesa, mwisho niwe kabisa, lakini sikuachi ng'o.
Yaani sidhani kama wataachana leo, labda kifo kiwatenganishe.
Yaani sijui nimshauri nini kakangu Rama tena. Juu nimemwambia achane na yule mwanamke ila hanisikii.
Sijui alirogwa au alipewa limbwata.
Mwacheni bana, mapenzi yana ladha yake. Achaneni na hiyo mada, hizo stori zafaa wanawake.
Sawa, lakini leo kuna game ya Manchester City na Arsenal. Itabidi tuwahi holi kuicheki.
Itabidi tuwahi, twende.
Kwani umeumbwa na nini moyo? Mbona ukomi kila siku maumivu makali?
Hivi kaka, nikuulize kitu?
Bila shaka, uliza.
Hivi kaka, huyu Rama ana mpango gani na mimi?
Kwa nini dada uulize hivi?
Juu amekuwa king'ang'anizi sana.
Kwani mna mahusiano?
Hapana kaka, ila simuelewi. Maana kila wakati ananifuatilia na sijui anachokihitaji. Kaka, mi naomba umwambie, sitaki mazoea.
Sawa dada, hilo nitalivalia njuga, wala usijali. Kuwa na amani mdogo wangu.
Sawa kaka, ila sitaki ukaanzishe vurugu. Mwisho wa siku ushike kesi. Najua nakutegemea kaka, na hii dunia haina dogo.
Wala usijali dada, kwa hili toa shaka.
Sawa kaka, mi niko ndani najipumzisha.
Sawa dada, amani itawale. Hivi dada yangu, najua kama kwa upande wa uani, lakini sawa, yeye ndiye mwenye maamuzi.
Pole moyo, pole moyo, pole moyo, pole moyo, pole
Hapana. Hapana. Huyu Zinduna hawezi mchukulia Aisha wangu tena bila changamoto yoyote. Lazima nikiwashe. Kama nilitumia mbinu ya kuwafanya wachane mara ya kwanza, basi na imani sitakosa akili ya kubuni mbinu mpya. Lakini hii vita yetu ni muda mrefu sana, inakaa kama Iran na Marekani. Ni vita bado mbichi, yaani bado mbichi, ila sikubali kushindwa.
Mama kujitia bingwa wa mji.
Umi, wakati mwingine jifunze busara.
Busara? Busara ya nini?